Mama mkwe tajiri alimtazama kwa dharau, akichunguza mavazi ya mwanamke aliyekuwa mbele yake, na akamtaka amwache mwanawe mara moja. Hyun Seo alikubali kwa utulivu, kisha akaandika nambari ya akaunti yake ya benki kwenye kadi tupu ya biashara aliyopewa, akisema bila kujali kwamba angewaacha mwanawe ndani ya miezi miwili. Alieleza kwamba ikiwa angewaacha ghafla sasa, mpenzi wake angejua kwa hakika kuwa ni kitendo cha mama yake na angemchukia mama yake. Mama ya Seo Juwon alinikiza kwa kuridhika. Na kwa udadisi aliuliza ikiwa Hyun Seo alijua utambulisho wa mwanawe kabla ya kuanza kumupenda, na ikiwa alikuwa anampenda Seo Juwon kwa kweli. Hyun Seo alikuwa anampenda kweli na hakujua kuwa alikuwa mwana mdogo wa mwenyekiti wa kampuni. Alikuwa akimfikiri Seo Juwon ni mfanyakazi wa kawaida tu hadi siku alipofunua utambulisho wake wa kweli. Ndipo alipotambua kuwa maelezo mengi yalikuwa yamepotea kwa sababu alikuwa anampenda sana. Kama vile Seo Juwon, hakumruhusu kamwe amchukulie nyumbani na alimpa mifuko ya anasa ya hali ya juu kwa urahisi. Hyun Seo alihisi amadanganywa kwa zaidi ya miaka 2 hadi alipomuona Seo Juwon akicheza na makamu wa mwenyekiti, ambaye alimuita kaka mwezi uliopita na kugundua hadhi yake ya kweli. Akiwa na hasira sana, Hyun Seo alimwacha mama ya Seo Juwon, akavua vito alivyokuwa ameviunua kwa uangalifu, akijua kama Cinderella, ingawa alicheza kwa muda mfupi na mfalme. Pengo lilikuwa kubwa mno kuunganishwa baada ya kurudi kwake mwenyewe saa 2 alfajiri. Hyun Seo alikataa kujishusha au kuwa katika mahusiano yaliyomhuzunisha. Alikubali kwa makusudi pesa za mama ya Seo Juwon ili akumbusha mwenyewe kuachana bila huruma na Seo Juwon. Jioni hiyo, Seo Juwon alipompigia simu, Hyun Seo hakujibu kwa makusudi na baadaye akamtumia ujumbe akisema alikuwa amechoka na wangekutana siku nyingine. Seo Juwon alihisi kuna kitu kimekwenda vibaya kwani mpenzi wake hakuwa baridi hivi kamwe. Lakini hakuweza kumsonga zaidi na aliweza tu kumfikiri huku akitazama picha yake ya wasifu. Kaka yake, akisimama karibu naye, alisifu suti yake na kufanya utani kuhusu Seo Juwon kujiletea matatizo yake mwenyewe. Yeye na mkewe walikuwa na ndoa ya starehe na upendo mdogo, wakiangalia tu mara kwa mara ikiwa mwingine bado yu hai. Starehe yake kubwa zaidi ilikuwa kuangalia picha za hivi karibuni za mkewe kwenye mitandao ya kijamii. Asubuhi iliyofuata, Hyun Seo alijitia moyo kwenye mlango wa kampuni kuachana ndani ya miezi miwili na kuacha hisia za mpenzi wake zipotee ghafla. Seo Juwon alitokea karibu naye, na Hyun Seo alifurahi sana kumuona akiomboleza majibu yake ya kiroho. Akikabili uso mzuri hivyo, Hyun Seo hakuweza kukataa. Alitafuta njia za kumfanya mpenzi wake asipate raha naye. Njia ya kwanza ilikuwa kumwomba pesa, akifikiria onyesho ambapo kijana tajiri angeweza kuwa na watu waleta kiasi kikubwa kwa kidole. Hyun Seo alitekua kichwa na kulia. Njia ya pili ilikuwa msichana kutumbia vibaya sana, ambayo pia ingempuuza mwanaume. Hata hivyo, ikiwa Hyun Seo angekuwa mbaya ghafla, ingekuwa ya lazima kumfanya Seo Juwon ashuku. Hatimaye, alipata njia ya kuaminika zaidi kidogo, kufanya uso wa uchoyo mfululizo na kupuuza Seo Juwon kwa makusudi, ambayo ingemfanya aunguke haraka. Hivyo, mchana mzima, Hyun Seo alifunga uso wake. Jioni, Seo Juwon alimwomba Hyun Seo wakale chakula cha jioni. Haijalishi Seo Juwon alichopendekeza wale, alikataa kwa uso mkali. Hadi Seo Juwon alipopendekeza kwenda baa kunywa, Hyun Seo akaongezeka mara moja. Seo Juwon alimuuliza ikiwa kuna kitu kimekwenda vibaya, akihisi kwamba alijifanya hasira kwa makusudi. Hyun Seo alijibu haraka kwa choo. Alikuwa amepanga kumfanya Seo Juwon asimpende na kisha kutumia fursa hiyo kusema amepata mtu mwingine na anataka kuachana. Hata hivyo, licha ya tabia yake kali, Seo Juwon alibaki na tabia nzuri usiku huo. Mama ya Seo Juwon alimjulisha kaka yake mkubwa kuhusu Hyun Seo kukubali pesa. Baada ya kusikia kuwa kaka yake na mkewe walikuwa wanapatana vizuri, alisema kwa kiburi imani yake kuwa Seo Juwon siku moja atamshukuru kwa juhudi zake katika ndoa yake. Kaka mkubwa alibaki kimya, akijua kaka yake mdogo atakuwa na moyo uliojaa kama alivyokuwa miaka iliyopita. Alienda kwa Seo Juwon na kumwambia kuhusu mama yao kukutana na Hyun Seo. Wakati huo huo, Hyun Seo alikutana na rafiki kumwaga na hatimaye akakunywa sana. Rafiki yake alimwomba awe na ujasiri kwa vile wanapendana wazi. Kwa nini asiwe Cinderella mara moja? Alimpenda Seo Juwon sana hadi hawawezi kuachana, lakini ndani ya roho yake, Hyun Seo alihisi hatari kuhusu pengo kubwa kati yao na kuogopa hakutakuwa na matokeo mazuri. Kuthibitisha angeweza kuwa mkali, alihariri ujumbe wa kuachana na kuutuma, kisha hakuweza kuzuia kulia. Hakuweza kuvumilia kumtesa Seo Juwon kwa miezi mingine miwili. Bila kutarajia, Hyun Seo alimsahau na kutuma ujumbe kwenye kikundi chao cha kampuni, akichochea uvumi kati ya wafanyakazi wenzake. Baadaye, aliona kumbukumbu za simu na Seo Juwon kwenye simu yake, lakini hakuweza kukumbuka alichosema. Kazini, aligongana na Seo Juwon kwenye lifti na wote walihisi utatanishi. Hyun Seo aliuliza kuhusu maudhui ya simu ya usiku uliopita. Seo Juwon alisema hakusema chochote, lakini usiku huo, Hyun Seo aligundua bila kukusudia kuwa simu yake ilikuwa imerekodi simu hiyo. Akisikiliza kwa makini, alitambua alikuwa amesema kuachana alipokuwa amelewa.
Kwa nini Seo Juwon alifanya kama hajasikia? Hyun Seo aliamua kufafanua mambo uso kwa uso. Hyun Seo alipomkaribia Seo Juwon, hakutaka kuachana. Jana alikuwa amejifunza kutoka kwa kaka yake kuhusu mama yao kukutana na Hyun Seo. Seo Juwon aliahidi kujaribu kumshawishi mama yake. Hata hivyo, Hyun Seo hakujali kuhusu mtazamo wa bibi mkuu, lakini kuhusu mazingira yake makubwa ya familia ambayo Seo Juwon alipata vigumu kuelewa. Kwa nini hawawezi kupuuza mazingira ya familia na kujikita kwao wenyewe? Lakini Hyun Seo alijua tofauti ya tabaka ilifanya iwe haiwezekani kwao kuwa pamoja. Seo Juwon hakupata tajriba ya njaa kwa sababu ya kukosa pesa za chakula cha mchana au kufanya kazi kwa sababu ya umaskini. Hakutaka kuingia kwenye ulimwengu ambao haumo wake. Hyun Seo alipendekeza kwa nguvu kuachana na kisha aliondoka. Seo Juwon, asiyetaka kukata tamaa, alimkimbilia haraka. Hyun Seo alikiri alikuwa amechukua pesa za mama yake, akipendelea pesa kuliko kuwa na Seo Juwon. Akiwa ameumizwa sana, Seo Juwon hakuwa na sababu ya kumshawishi abaki. Hyun Seo alivunjika moyo, kama Cinderella usiku wa manane akimkimbia dansi, hata hakujali kuhusu kiatu chake cha juu kilichoanguka, akiogopa mfalme atamwona umaskini wake. Baadaye, Hyun Seo alishuka picha za Seo Juwon ili kusahau huzuni yake na kujiingiza katika kazi wakati Seo Juwon alionekana kupotea. Bila kuacha alama, Hyun Seo huhisi huzuni daima anapoona dawati tupu la Seo Juwon. Licha ya mapambano yake, anaendelea akiwa amechagua maisha haya ya kawaida kuliko upendo. Siku moja, huku akizungumza na rafiki, Hyun Seo hakugundua macho na akabanua mguu wake bila kukusudia. Hii ilimkumbusha siku ya kwanza alipokutana na Seo Juwon, alipojiumiza mguu pia. Seo Juwon, makini kama kawaida, alimnunulia viatu vya kupendeza na bandiko. Walishiriki tabasamu. Akistushwa na kelele, Hyun Seo aliamka na kumuona Seo Juwon amevaa suti nzuri, akileta kiti cha masage na vitafunio kwa wafanyakazi, kurudi kwa mtindo. Ndipo alipojifunza kuhusu uongozaji wake wa mkurugenzi katika kampuni yao. Seo Juwon alipokaribia, Hyun Seo, akijaribu kumepuka, alikosa hatua na karibu kuanguka, lakini alimshika na kumpa viatu vyake mwenyewe. Seo Juwon alitangaza kwa nguvu kuwa Hyun Seo alikuwa na uhuru wa kuachana naye, lakini sasa angempeleka, akishtushwa. Hyun Seo alimwona mpenzi wake wa awali wa upole akubadilika kuwa mkuu wa kampuni anayetawala. Wafanyakazi wenzao walimsifu, lakini Seo Juwon aliwahimiza waongee kama awali. Alifunua ofisi yake iliyowekwa nyuma ya kila mtu, akilenga kukaa karibu na Hyun Seo na kuepuka utatanishi kwa sababu ya umbali. Baadaye, Hyun Seo alimkabili Seo Juwon katika ofisi yake kuhusu kurudi kwake, ambapo awali ilikusudiwa kutumwa kwenye tawi la Marekani. Tawi na mama yake kukata uhusiano baada ya kuachana kwao. Seo Juwon alijivunia kumshawishi mama yake amruhusu kuthibitisha thamani yake kwa kuongoza kampuni hadi juu ndani ya miaka miwili, au vinginevyo angelipindukia. Hii pia ilimpa nafasi ya kubaki na Hyun Seo, akionyesha kwamba angeweza kuchangia kampuni bila kuhitaji ndoa ya biashara. Licha ya ukosoaji wa Hyun Seo wa heshima yake binafsi na kukubali pesa kutoka kwa mama ya Seo Juwon kuachana, alibaki bila kujali, akiamini kuwa ingawa walikubaliana kuachana, hawakukataza muungano. Alimsifu kwa upendo kama awali, lakini bila kukusudia alipiga rimokon, akifunua nyakati zao za karibu kupitia dirisha la uwazi kwenye ofisi, akimwacha Hyun Seo kuhaya. Wafanyakazi, wakikosea hali kama Seo Juwon akimdhulumu kiongozi wa zamani, walimhurumia Hyun Seo, ambaye aliamua awaacha waamini makosa hayo. Jioni hiyo, wakati Seo Juwon alipanga chakula cha nyama ya ng'ombe, Hyun Seo alipendekeza chakula rahisi licha ya sifa za wafanyakazi wenzake kwa Seo Juwon. Akitamani nyama ya ng'ombe ya Kikorea, Hyun Seo, akipendelea kuongea kidogo, alijiondoa kwa kazi za ziada, lakini hatimaye alichukuliwa kwenye chakula cha jioni na wafanyakazi wenzake. Baada ya chakula cha jioni, wafanyakazi mbili walilewa. Seo Juwon aliwatuma na alikuwa karibu kuwa peke yake na Hyun Seo alipokwenda moja kwa moja kwenye ofisi. Seo Juwon alimfuata njia yote na akajiunga naye kwa kazi za ziada ofisini. Hakuweza kujizuia kutazama Hyun Seo kwa kijinga akichapisha ujumbe, "Siwezi kukupoteza," na akamwonyesha kwa ishara ya moyo wa kupendeza. Hyun Seo alirarua karatasi na Seo Juwon alijifanya kuvunjika moyo. Baadaye, Seo Juwon alikula nje kila siku na watu kadhaa na kisiri alishika mkono wa Hyun Seo wakati wengine hawakuwa wakiangalia. Hyun Seo alikuwa na hasira sana. Seo Juwon alipendekeza mfululizo warudi pamoja, akimfuata kutoka kazini hadi nyumbani, akisisitiza wale pamoja. Hatimaye, Seo Juwon alihesabu kuwa alikuwa amemtunza chakula 47 wakati wa uhusiano wao, ambacho Hyun Seo lazima alipe. Hata hivyo, haijalishi alichosema, Hyun Seo hakuonyesha huruma na aliondoka kwa teksi. Seo Juwon alimwangalia akienda na hisia za upweke, wakati Hyun Seo pia alihisi vibaya na akaenda kwa rafiki yake. Marafiki zake walimtia moyo awe na ujasiri, wakisema kuwa kama vile mkahawa wao ulikuwa na wapendao na wasiopenda, ilikuwa nzuri kwa vile Seo Juwon alimpenda. Hakuna alielewa hisia za kweli za Hyun Seo. Siku iliyofuata, Hyun Seo alikutana na kaka ya Seo Juwon kwenye lifti na alihisi utatanishi akijua anajua amemwacha Seo Juwon kwa pesa.
Lakini Seo Siwon hakujali kuhusu hilo na badala yake alishiriki siri. Seo Juwon hapendi filamu kwa kweli na hata anaogopa nafasi za giza zilizofungwa. Hyun Seo alistaajabu kwa sababu walikuwa wameona filamu nyingi pamoja na hakugundua tatizo hili alipomuuliza Seo Juwon anachopenda. Alitambua ilikuwa opera ambayo alikuwa amemwalika mara moja, lakini alikataa. Baada ya hilo, Seo Juwon hakutaja tena, akimwacha Hyun Seo kuhisi changamoto sana. Jioni moja, alipokuwa akifanya kazi za ziada, Hyun Seo alihisi vibaya na alikohoa mfululizo. Seo Juwon aligundua mara moja na akamwamrishia uji wa moto na dawa. Baada ya kazi, alisisitiza kumchukua nyumbani, lakini alizimia. Aliamka katika chumba cha VIP cha hospitali na akajaribu kuondoka. Akihisi anasa ilikuwa nyingi mno kwa mfanyakazi wa kawaida, Seo Juwon alikuwa na huzuni na hasira, akimwona akijifanya kuwa mwenye nguvu licha ya kutokuwa vizuri. Hyun Seo aliuliza kwa nini alificha kutopenda filamu. Seo Juwon aliomba msamaha, akieleza kuwa ilikuwa vigumu mwanzoni, lakini kumuona Hyun Seo wakati mwingine akicheka au kulia sinemanai alimfanya apate raha katika filamu. Alisema vitendo vyake havikuwa tu kwa ajili yake, lakini kwa sababu alipata raha ya kweli pamoja nao. Akihisi mdeni kwa Seo Juwon, Hyun Seo alitoa kumtunza chakula mara 27. Baada ya chakula hiki, wangeachana rasmi. Seo Juwon, hata hivyo, aliahidi kuonyesha upendo wake kwa Hyun Seo. Hivyo, walianza kula nje kila siku, na Hyun Seo akaacha mashauri yake na kufurahia chakula pamoja na Seo Juwon. Wawili walionekana kama wanarudi siku zao za mahusiano. Mmiliki wa mkahawa hakuweza kujiepusha na kutoa utani kwamba wanandoa walikuwa watamu sana. Hyun Seo alisema walikuwa tayari wameachana, lakini mmiliki hakuamini. Hawakuonekana kama wanandoa walioachana. Hata hivyo, bila kutarajia, mtu mmoja aliwapiga picha wakiwa na mahusiano ya karibu na akampelekea mama wa Seo Juwon. Seo Siwon alimhimiza mama yake asifanye kitu kwa haraka na akashauri kwamba labda Hyun Seo alikuwa anajaribu kuachana na Seo Juwon. Alimshauri mama yake asubiri kidogo zaidi. Jioni hiyo, Seo Juwon na Hyun Seo walifanya chakula cha jioni pamoja tena na wote wawili walilewa. Kabla ya kuondoka, Seo Juwon alimkumbatia Hyun Seo kwa nguvu na mara kwa mara akahakikisha kama kweli alitaka kuachana naye na hakumpenda tena. Kinyume na kawaida, Hyun Seo hakubishana. Seo Juwon alichukua hiyo kama jibu lake na akambusu Hyun Seo kwa shauku. Miaka miwili iliyopita, Seo Juwon alirudi kutoka kusoma nje ya nchi na kupanga kujiunga na kampuni ya familia yake ili kupata uzoefu. Mama yake alimpendekeza afihi utambulisho wake. Akajiunga kama mfanyakazi mpya ili kuepuka kuwafanya wenzake wasisikike vizuri kama vile ndugu yake alivyofanya. Seo Juwon alikubali kwa furaha na kuchukua nafasi katika kampuni kwa ujasiri. Hata hivyo, mara tu alipoanza, alitukuzwa na msimamizi wake, Hyun Seo, kwa utendaji mbaya. Zaidi ya hayo, Seo Juwon alikuwa na shida na kazi rahisi kama kutumia kikopeshaji hata baada ya miezi kadhaa. Katika chakula cha kampuni, Seo Juwon alifanya utafiti wa kuchanganya kinywaji cha pombe mtandaoni ili kuwavutia wenzake. Alichukua jukumu la kuchanganya vinywaji tu, akatukuzwa kwa kuwa wa polepole na kutukuzwa na kiongozi wa timu ambaye kisha akamlazimisha kunywa zaidi. Akiwa ameshikwa na hali, Seo Juwon alitoka nje kupumua na kumlalamikia ndugu yake kuhusu maisha ya kazi yenye uchovu. Akishuku kama aendelee kuficha utambulisho wake, Hyun Seo alisikia Seo Juwon akionyesha hamu ya kuacha na kosa akamwona kama anajiuzulu. Alimsaidia kwa upole, akikubali alikuwa mkali sana na kumhimiza asiache. Akirudi mezani, Hyun Seo alimhami asikunywe zaidi. Kutoka wakati huo, Seo Juwon alianza kumtazama Hyun Seo, akivutwa na kila kitu alichofanya na polepole akamwangukia. Kurudi wakati wa sasa, Seo Juwon alimtazama kwa kina mpenzi wake, Hyun Seo, ambaye alipendekeza kuachana na kumuuliza kama bado alikuwa anamupenda. Bila kukusudia alikiri alikuwa anamupenda. Hii ikamwongoza Seo Juwon kumbusu, lakini alimtelekeza mbali, akihisi haikuwa sahihi baada ya kuachana. Akiwa na moyo uliovunjika, Seo Juwon alilia jinsi alivyojitoa kwake, akimlinganisha kuondoka kwake na kumtupa ovyo baada ya kuchukua pesa za mama yake. Onyesho hili la umma lilivutia umati. Asubuhi iliyofuata, ndugu wa Seo Juwon alimwamsha kwa ukali, na akikumbuka onyesho la aibu la kilevi, Seo Juwon alihisi alikuwa amesababisha janga, akichukia mwenendo wake mbele ya Hyun Seo. Akiwa na majuto ya kukiri kwa ulevi, Hyun Seo alimwaga pombe kwa hasira, akiapa hatakunywa tena. Kazini, wawili waliepeana kwa uoga, na wakati wa chakula cha mchana na wenzao, wote wawili walitoa sababu kuhusu mambo ya kazi, wakiunda mazingira ya aibu. Bila starehe, Hyun Seo alikosa na akamwaga kijiko badala ya pilipili katika supu yake. Baada ya chakula cha mchana, Seo Juwon alitafuta kuzungumza na Hyun Seo, lakini alikatizwa na simu na akaona mama yake akingoja. Mama yake alikuja kumkumbusha Hyun Seo makubaliano yao ya kuachana na Seo Juwon ndani ya muda uliowekwa. Hyun Seo alibaki kimya, na Seo Juwon haraka alipata sababu ya kumtuma mama yake baada ya kufikia kusudi lake, akiondoka huku akipumua kwa kuhuzunika akiangalia picha yake na Hyun Seo wakifanya chakula kwa furaha pamoja.
Baada ya kukumbusha kwa mama wa Seo Juwon, Hyun Seo alikomea kuwa na maono. Alikwenda duka la rafiki wake wa karibu baada ya kazi na kujishughulisha na kazi za kujiepusha. Mara Hyun Seo alipoza, rafiki yake wa karibu alimkaribia na kumpendekeza Hyun Seo apate mimba ili kuepuka kuachana. Hata hivyo, Hyun Seo alikuwa na maoni yake kuhusu ndoa. Hakuwahi kupata joto la familia akikuwa na aliota kuunda nyumba ya upendo. Alimupenda sana Seo Juwon, lakini hakutaka upendo wao usababishe chuki kati yake na mama yake. Wakati Hyun Seo alipokuwa akishiriki hisia zake, alipokea simu kutoka mwalimu mkuu wa ndugu yake mdogo kufuata maagizo ya mwalimu. Hyun Seo alikwenda shule ya sekondari ya ndugu yake mapema asubuhi iliyofuata. Alijifunza kwamba ndugu yake na baadhi ya marafiki walikuwa wamechukua pesa kutoka kwa mwanafunzi mwenzao. Wazazi wa rafiki, wakionyesha kudharau, walidhani watoto walikuwa wanacheza tu na kumlaumu mama wa mwanafunzi kwa kukaripia. Walikuwa tayari kulipia gharama za matibabu na makubaliano, lakini hawakuhisi hatia kwa mhasiriwa. Hyun Seo aliketi kati ya wazazi, akiwasikiliza wakijali mustakabali wa watoto wao, lakini hawakuonyesha majuto kwa mhasiriwa. Hyun Seo alimkaribia mwanafunzi aliyedhulumiwa na kumwomba radhi mama yake kwa unyofu. Ndugu yake alitembea mbele kueleza kwamba hakushiriki katika uonevu au wizi. Hyun Seo alionyesha kwamba kwa kujifanya haoni, pia alikuwa na makosa. Kama angelingana, mwanafunzi mwenzao hangalijumia. Akifanya kwa dhamiri yake, Hyun Seo alimwomba radhi mama wa mwanafunzi na kukubali kufanya mkutano wa nidhamu. Aliamini ndugu yake angepaswa kujifunza kutoka kwa makosa yake bila kujali uamuzi wa shule, akiondoka shuleni. Ndugu yake alimfuata Hyun Seo, ambaye alikumbuka utoto wao na baba aliyekuwa mlevi. Ili kumlinda ndugu yake, Hyun Seo alikuwa amevumilia tabu nyingi katika maisha yao ya familia kama jehanamu. Alikuwa amepata nafasi ya chuo kikuu nchini Korea na kuamua kuondoka nyumbani na ndugu yake usiku huo, akimruhusu akuwe kijana mzuri na mwenye furaha. Hata hivyo, Hyun Seo alihuzunika na tukio hili. Ndugu walikuwa wamepata tabu nyingi chini ya baba yao. Hyun Seo alikuwa mara moja amekimbia na kuuliza wapitaji msaada, lakini hakuna aliyewasaidia. Alijilaumu kwa kutomwongoza ndugu yake vizuri na kutambua kuwa upendo ulionekana si muhimu sana maishani. Alimpigia simu Seo Juwon, ambaye alikuwa na ndugu yake, akichanganyikiwa kuhusu mama yake, ambaye alimuona kama mwenye uamuzi na sahihi. Seo Juwon alikuwa anajaribu kuelewa mama yake, lakini bado alishindwa kukubali hali. Akisikiliza wasiwasi wa Seo Juwon, ndugu yake alishiriki hadithi yake ya mahusiano ya zamani yaliyopingwa na mama yao, ambayo hatimaye yalisababisha kuachana kwa sababu ya msongo. Akimwona dhiki za Seo Juwon, ndugu yake aliona mwanga wa maisha yake ya zamani. Anatumai ndugu yake atafikiria kwa makini ni chaguo gani bora kwa Hyun Seo. Seo Juwon anafikiri kuhusu wakati Hyun Seo aliposhauri kuachana. Alimjaribu kumshika kwa bidii bila kuzingatia hisia zake. Akiwa anafikiri, Seo Juwon anapokea simu kutoka Hyun Seo na kukimbilia kumkutana naye. Wote wawili wana mambo ya kusema. Hyun Seo anazungumza kwanza, akitambua kwamba zaidi ya upendo, anahitaji kulinda familia yake. Kuachana ndiyo chaguo bora kwao. Wakati huu, Seo Juwon hajajaribu kumshika kwa upande mmoja. Kwa kuwa hii ndiyo anachoyotaka, Seo Juwon anapendekeza watumie siku nzuri pamoja kesho. Siku iliyofuata, wanakwenda katika busti la michezo na kufurahia. Mwishoni mwa siku, kumbukumbu za furaha zinarejelea akili zao. Kuachana hakumaanishi kukata uhusiano. Ikiwa Hyun Seo atahitaji mtu wa kumtegemea, Seo Juwon anatumai kuwa mtu huyo. Alikuwa ametaka kumfurahisha lakini alishaamua kumhuzunisha. Machozi yanajaza macho yao wakati wanavyofurahia bustani, mahali pa ndoto na furaha sasa palimetiwa na uchungu wa kuachana kwao. Hyun Seo hawezi kulala, akiangalia picha yake ya mawasiliano katika simu yake, akikumbuka zamani. Wakati huo, Seo Juwon alikuwa amempa ua na pete iliyotengenezwa kwa maua. Ingawa Hyun Seo alilalamika kuhusu kutopokea pete ya diamondi ya gharama kubwa, alipigia picha ya siri ya pete. Seo Juwon aliona hii na kukamata mwonekano wake wa kupendeza na kukera. Hyun Seo anafuta kwa ukali picha yake ya mawasiliano. Kazini, Hyun Seo na Seo Juwon wanarudi uhusiano wao wa zamani wa bosi na msimamizi, wakishirikiana tu katika mambo ya rasmi. Bila kutarajia, Hyun Seo anapokea mfululizo wa ujumbe kutoka nambari isiyojulikana, zote za kujali na kumtamania heri ya mustakabali. Anashuku Seo Juwon ni nyuma yake, hasa anapomuona kwa siri akitumia simu mbili. Kwa hasira, anamkabili, akimshtaki kwa kumsumbua baada ya kuachana. Baada ya Seo Juwon kueleza, anatambua kosa lake. Alikuwa tu akijaribu kielelezo kipya. Akiwa na aibu na bado akiwa na uwazi kuhusu maandishi, mfadhaiko wa Hyun Seo unazidi. Rafiki yake wa karibu, akiwa amechoka na kutokuamua kwake, anachukua simu na kupiga nambari. Sauti ya ajabu ya mwanaume inajibu. Inaonekana alikuwa anadhani nambari ni ya mpenzi wake wa zamani baada ya Hyun Seo kufuta picha yake, kusababisha mchanganyiko. Hyun Seo anakata simu. Anahuzunika kidogo kujua Seo Juwon si mtumaji.
Anaambiwa rafiki yake wa karibu, akionyesha hamu yake ya kumsahau Seo Juwon, lakini amegundua ni vigumu kwa kuwa wanafanya kazi katika kampuni moja. Rafiki yake anamshauri kwa kifupi amepuke tu. Hata hivyo, kuepuka mtoto wa kizazi cha chaebol maarufu si rahisi. Wakiwa wananunua vifaa vya shule na ndugu yake, Hyun Seo anamwona Seo Juwon kwenye jalada la gazeti na kuondoka haraka na ndugu yake. Hata wanapofika nyumbani, Seo Juwon anaonekana akiuliza kurudisha zawadi aliyompa. Lakini kweli hakuweza kujizuia udadisi na alitaka kujua ni nani alikuwa akituma maandishi kwa Hyun Seo. Anajali sana jambo hili, akiuliza mara kwa mara Hyun Seo kama maandishi yalikuwa kutoka kwa mpenzi wake wa zamani. Tu alipojua yalitumwa kwa makosa na mgeni akatulia. Kisha akamuuliza Hyun Seo kwa wasiwasi kama alihisi vibaya kumwona mara kwa mara na kutoa kuhamia nje ya idara. Hata hivyo, Hyun Seo alitumai wangeweza kujaribu kurudi katika uhusiano wa kawaida wa wenzao. Licha ya mapenzi yao ya pamoja, wote wawili walichukua tabia baridi na ya mbali. Mradi wa Hyun Seo kuhusu nyumba za jadi za Korea unakaribia kukamilika na wenzake wanapanga kuhudhuria sherehe ya ufunguzi pamoja. Wakati wa kupanga kwa tukio, Hyun Seo anapokea ujumbe mwingine kutoka kwa mgeni. Anauliza kwa hasira malengo yake. Mwanaume anaeleza tu anahitaji njia ya kutoa mahangaiko yake na anatumai Hyun Seo atapuuza ujumbe kama hapo awali. Mara nyingine akimruhusu atume ujumbe fulani, Hyun Seo anamuita kichaa na kukata simu. Siku iliyofuata, Hyun Seo na wenzake wanaanza safari ya siku mbili kwa nyumba ya jadi ya Korea. Njiani, mwenzao mwanamume anaendelea kujivunia gari lake jipya ambalo hivi karibuni linagongwa nyuma na kuharibiwa vibaya. Wakisimama kando ya barabara na mizigo yao, Hyun Seo anapata kampuni ya upangaji wa magari karibu. Mwenzao alikuwa tayari amewasiliana na Seo Juwon kwa siri. Akijali ustawi wa Hyun Seo, Seo Juwon anaendesha gari kwenda kuwachukua. Alipomwona, Seo Juwon anajali tu Hyun Seo na anapendekeza asitishe safari ili afanye ukaguzi kamili kuona kama sehemu zingine za mwili wake zilijeruhiwa. Hyun Seo anasisitiza kuendelea na kazi na wote wanaingia katika gari la Seo Juwon. Ili kupunguza hali, mwenzao wa kike anapendekeza kuunganisha Bluetooth ya gari kucheza muziki. Wakati wa kutafuta kifaa, simu ya Hyun Seo inaonekana kwenye skrini ya gari. Seo Juwon anadai ni ya rafiki anayeshiriki jina lake, ambalo linaonekana la uwezekano. Hyun Seo anapumua kwa faraja, lakini kisha simu yake inaunganishwa kiotomatiki na Bluetooth na simu inayoingia inaonekana kwenye skrini. Hyun Seo anafunika kwa kusema Seo Juwon alikuwa amempa safari hadi kituo cha treni hapo awali na inaweza kuwa imeunganishwa. Kisha katika eneo la kupumzika, wenzao wanajadili na wenzao wa kike wakihakikisha kwamba wawili ni angalau katika hatua ya kupendana. Mwenzao wa kiume hakubaliani, akionyesha matibabu magumu ya Hyun Seo kwa Seo Juwon alipokuwa akijifunza chini yake, akishuku kuhusika kwa kimapenzi. Kuhusu muunganisho wa Bluetooth, mwenzao wa kiume anafikiria kwamba Seo Juwon kwa makusudi alimruhusu Hyun Seo apande gari lake la anasa ili kumvutia kwa hadhi yake. Kabla hajamaliza, Seo Juwon anatoa kila mtu vitafunio, akitoa soseji, lakini bila makusudi anamuita Hyun Seo mpendwa. Wenzao wanapata udadisi tena. Hyun Seo anacheka huku Seo Juwon akidai walisikia vibaya. Wenzao wanabaki na mashaka, wakiwaangalia kwa karibu. Sasa wanaamini zaidi kuhusika kwao kwa kimapenzi na hamu ya kuangalia maingiliano yao wakati wa safari. Baada ya muda mfupi, kikundi kilifika Hanok ambayo itafunguliwa hivi karibuni. Akimwona Seo Juwon akikua kutoka kwa mtu mpya wa kazini akawa mkuu wa idara mwenye uwezo mkubwa, Hyun Seo alihisi faraja na hatimaye angeweza kuondoka kwa amani ya akili. Kabla ya kuja hapa, alikuwa ameamua kujiuzulu, akitumai kwamba Seo Juwon ataendelea kustawi zaidi ya mafikio yake baada ya siku ya kazi. Hyun Seo hakuondoka na wenzake, lakini alibaki kuzunguka Hanok. Alikutana na Seo Juwon ambaye pia alikuwa amebaki nyuma. Walitembea pamoja na Hyun Seo alitunga mpango wake wa kujiuzulu. Seo Juwon alionekana akiwa na hofu. Akiwa tayari amepoteza mpenzi, hakutaka kupoteza nafasi ya kuwa wenzao na Hyun Seo. Akiwa amefikiri, Hyun Seo alitambua kwamba kuendelea kama wenzao kungawacha wakiogopa kusema vibaya kila siku. Kuondoka kwake kulikuwa chaguo bora. Hyun Seo alitabasamu alipokuaga heri na Seo Jo-won, ambaye alificha maumivu yake ya ndani. Seo Jo-won alirudi nyumbani na kumuuliza mama yake amhamishie tawi la nje ya nchi. Mama yake alikataa. Alikuwa tayari amepanga. Mke wa ndugu yake alikuwa hivi karibuni amerudi kutoka nje ya nchi na kupanga kukaa Korea kwa muda mrefu. Wanandoa walikutana katika ndege kutoka Incheon hadi Paris, ambayo ilidumu masaa 13, muda mrefu zaidi waliopanga kutumia pamoja kabla ya ndoa yao ya haraka. Baada ya kuoa, mkwezi wake aliishi Paris hadi hivi karibuni aliporudi kuchukua uongozi wa biashara ya duka la maduka. Wakati ndugu yake angesimaisha kampuni ya mali, Seo Juwon pia alipewa majukumu. Bila kujua mipango ya mama yake, alimuomba afikirie si tu kutoka mtazamo wa kampuni, lakini kama mama anayetamani bora kwa mtoto wake.
Akionyesha hamu yake ya kufanya kazi katika kampuni ya nje ya nchi, Seo Ju-won aliyehuzunika alitafuta faraja nyumbani kwa Hyun Seo, ambapo alikuwa na Hyun Seo pekee aliyebaki. Alimkumbatia mpendwa wake, lakini bahati mbaya wenzao mbili walikuwa pia nyumbani kwa Hyun Seo na kushuhudia kumbatio hilo. Hyun Seo alipogeuka, rafiki yake wa karibu alionekana mlangoni, akiwashangaza wenzao na rafiki pia. Asanteni sana kwa wote mnaotufuatilia kwenye chaneli yetu ya Mastori24. Kazi ndo kwanza inaanza, endelea kuwa na sisi pia. Usisahau kusubscribe, kulike na kutoa maoni. Tunawapendeni sana.